Kujitambulisha ni jambo tunalolitumia kila siku, hasa kwa wafanyabiashara. Anapenda watu wamtambue, watambue bidhaa yake, ubora wake, na anatumia pesa nyingi kuhakikisha anatambulisha bidhaa yake ili itambulike kwa watu wengi. Kwa mtindo huu na Mungu alivyotuumba sisi, tuna mambo mawili ya kufanya: kujitambulisha au watu wakutambulishe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza akituambia, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, mumin anazoea watu, mumin anazoeleka. Akasema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, na wala hapana kheri kwa mtu ambaye yeye hazoeleki wala yeye hazoei wengine. Ima ujitambulishe au utambulishwe, na njia bora kabisa ya kujitambulisha ni kupitia matendo yako, kupitia namna unavyoingiana na watu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mumin anazoeleka na anazoea watu. Utakuwa sio mumin ambaye kila siku kwa wenzako inakuwa kama ndo mnajuana leo. Kila siku lazima wengine waanze kukutafuta wewe. Anasema hakuna kheri kwa mtu huyo. Kisha akasema wa khairu nasi anfa'uhum linnas, na mtu bora ni yule ambaye wengine wanapata manufaa kwake yeye. Kwa manufaa yale utakuwa wewe sasa unatambulishwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya matendo yake mema mazuri kabla ya utume alikuwa anatambulishwa kabla yeye hajajitambulisha. Mpaka mwaka wa 35 Makureishi wanaamua kuitengeneza, kufanya ukarabati Al-Kaaba. Wanagombana kuhusu nani aweke jiwe jeusi pahala pake. Ugomvi unakuwa mkubwa. Wanakubaliana hakimu wa jambo lile awe mtu wa mwanzo atakayefika pahala pale. Alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hadha al-aminu radina bil amin, huyu ni mwaminifu na sisi tumeridhia kwa mwaminifu huyu hukumu atakayotoa. Anatambulishwa baada ya kujitambulisha kupitia matendo yake. Kwa mfano huu, panaweza kutokea kutokuelewana mtaani kwako, kisha wewe ukafanywa hakimu, watu wakasema maneno haya. Panaweza kutokea kutokuelewana kwenye familia yako, kisha wewe ukafanywa kuwa hakimu, wanafamilia watasema maneno haya. Kazini kwako, wale wafanyakazi wenzio watasema hadha al-aminu radina bil amin. Unajitambulisha au unatambulishwa.